Mtu anakutuma, unakuwa ndio sacrificial.
Yeah. Oh.
Wanajua unaenda kwa liquor store gani, unajua uko intoxicated.
Mm. Mm.
The minute umetoka, wanapigia karao, wanamwambia there is a drunk
Oh. Yeah, new set ya na hiyo.
driver. Watu setiana hivyo.
Oh, okay. Mm.
Sasa umeambia karao ni exactly wapi boy wako anangojwa.
Yote. So unaweza kuwa umeseti msee aje juu maybe nyinyi ni business partners ndio unataka, alafu vile uko sema msee akisharushwa.
Wivu tu saa ingine. Unajua kuna ile ukiona msee anaendelea poa na life.
Mm. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 383, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo niko na Owen aka the Kenyan American Home. Na vile nilikuwa nimefika maside za States, kuna vile umsali ni host, so asante sana.
Oh.
Mlifanya nika feel at home jo, home away from home.
Mazee, no, it was fun. It was fun having you around.
Yes.
Bana.
Yeah, so umekuja Kenya, umekuwa for how long?
Hata bado nanuka nini? Moshi ya ndege.
Eh. Oh, okay. Alafu
So it's been like what? Like 2 days or so?
oh, damn, iza jo. Wajua mimi nilikuwa nafikia at least maybe umemaliza ka wiki hivi ndio nikaamua nikusumbue kuja hivi.
No, nanuka, si ndio nakwambia nanuka mafuta ya ndege.
Yeah.
Alafu ka jet lag ndo kanaendelea kulift.
Yeah. Okay. Na ilikuwa like the last time ulikuwa Kenya ni when?
We 2017 January. Nilirukisha mwaka, alafu sijai kuja.
Mm.
Alafu COVID ika happen.
Mm.
Man, familia ika grow.
Mm.
It was hard. It was hard for me to come.
Oh, okay. Na nini nimechange? Because unajua maybe kuna kitu liacha ukikuja last time expressway ilikuwa.
Ah.
Oh, okay. Yeah.
Kuna vitu mingi sikuacha hapa hivi, nimekuja niko zile za we.
Mm. Oh, then Uhuru alifanya kitu. Because hiyo ndio legacy ya Uhuru. I think ex.
Sikuacha expressway by the way.
Eh.
Ndio nimekuja hata bypass.
Mm.
I don't think hizi sijui southern bypass na nini.
Eh.
Sikuacha any. Sikuacha any.
Wow, okay. Ni poa kucheki Kenya from ice za msee hajakuwa hapa for some time, but still airport inachoma, si ndio? Ndio, hiyo kitu ni aibu.
Hiyo airport bado ni third world mazee.
Mm.
Bado long way to go mazee.
Sa tunachikia ndio kitu wamekuwa wakijustify story za Adani, wanasema hii kitu yetu jo inaleta aibu, so that's why we need help from the billionaire. Mm. Ulikuwa unafuatilia story ya Adani?
Nilikuwa fuata hiyo story ya Adani mazee, lakini hiyo story ya kukam kunini kuuza airport yetu hapana.
Mm. Mm. Yeah. Na understand kuna kuwaga na hizo. But sasa nilikuwa nataka tubonge juu ya vitu kadhaa, tukianza na the US elections, eh? US elections ulivote?
Mimi ni mtu wa Trump.
Mm. Oh, okay.
Nilivote red.
Eh. Alafu nini Colorado ilikuwaje? Ilikuwa red ama blue?
No, so Colorado ni blue state.
Mm.
Ni blue state.
Oh, okay.
Kwa sababu Denver ni watu. Unajua sasa nini?
Mm.
Colorado ni so Denver huitwa Mile High. Mile High, alafu weed ni legal.
Yes. Mm. Mm.
So watu huko wagatu watu aire aire, aire aire, watu wa liberal.
Mm.
So yeah. But ukicheki, so city yangu ni watu wa conservative, Denver watu liberal sana.
Mm. Okay. Oh, okay. Yeah. So, but the state went blue, eh? State yenye.
State imekuanga tu blue kwa sababu ilikuwa the first state ku ever elect a nini governor ako ile side ingine.
Mm. Wa LG.
LG.
Oh, damn, okay. Yeah, okay. Kuna best yangu anaitwa nani jo? Natal, nakuona, naona pale kura yako ilienda. Okay, alafu we kwa nini uko na support Trump?
Ay, mi nilikuwa nimechoka tu na kuna vile mazee hii serikali ya Biden, just everything, economy, just the country as a whole mazee.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema ndio inflation iko worldwide, but I think I needed change.
Mm.
Na ile kitu kutoka kwa Biden kuingia kwa Kamala hakukuwa na difference.
Okay. Mm.
Alafu mazee unachiki, unajua kuna vile unasikizanga, at least US watu husikiza policy, unaleta policy gani?
Mm.
Yule mama hakuna policy nilisikia.
Mm. Yeah.
Alikuwa I think ana concentrate sana na history ya abortion, history ya you know, ako zile sana story ya immigration na nini, badala economy
Mm. Mm. Mm.
atabadilishaje life kwa ukiangalia by the way, an ordinary American citizen, bei ya mkate na maziwa ilikuwa imeenda, ilikuwa crazy.
Yes. Mm.
Things mazee zilikuwa zime skyrocket.
Mm.
Economy Economy kuna vile ilikuwa inaenda si nini, si njia vile inafaa. Alafu tunajua Trump alikuwa mazee, na Trump akiwa vitu zilikuwa fiti.
But kuna watu wanasemaga after atoke ndio economy ilianza kudupoa after, yeah.
Hapana. Uliza ukitaka kujua vizuri, uliza watu wa truck driving watakuambia. Truck driving kitambo, vitu mingi sana by the way zilikuwaga fiti. Lakini saa hii ukiingia grocery store bana, hata bei ya mkate, bei ya maziwa, yani tunaongea ordinary Wanjiku pale US citizen.
Yes.
Vitu zimekuwa unbearable for some, imekuwa nini? Juu hiyo inflation na nini, but mimi kuna vile nilikaa chini wasee wengi walikuwa na vote blue, walikuwa na vote emotional.
Yes.
Kuna ile especially wasee wa black walikuwa na vote ya oh, the first nini woman president, alafu sasa tena ukiingiza kwa watu wa black, so walikuwa zile za first nani African, Asian president.
Yeah, female. Yeah. Asian. Yeah.
But pia unaangalia unaona, ai, we needed change, we needed someone aingie hapo kwa hiyo system aishake.
Yes.
Na juu Trump aliingia pale na akashake.
Okay. But kuna vitu kadhaa nimesikia juu yake kama I think ni huu msee wake Elon Musk anataka kutoa the consumer protection something.
Aha. Aha.
Umesikia juu hiyo kitu?
Hizo, yeah, lakini unajua vitu mingi,
Ile like sasa ni kama watakuwa wakiprotect the billionaires more than they are protecting the average American.
protecting the nini American. Hizi vitu za flip flop hivyo. Unajua America ukiangalia system yake, system yake vile wana govern na nini, hiyo waga obviously ina nini, ina favor sana wase. The more money you have, unaona kama ni kampuni, tax breaks zinapewa hawa wase wana do na nini, that hivyo ndio system imekuaga.
Yes. Yeah.
System ya US tax system ni progressive. The more money you make, the more taxes you pay. But pia at some point ukimake do, unaona sasa hizi makampuni bigi bigi wanaanza kupigwa tax breaks, wanaanza kupigwa tax breaks.
Yes.
But kitu mzuri, hiyo do haipotei kwa system, hiyo do ina reinvestiwa back into the economy.
Yes.
So at the end of the day, corruption ya America inakuwa ina nini, ina favor system.
Inasaidia Americans. Si kama nini, 'cause history ya tax breaks mushindaga nikiibonga sana. Sijui ichukuagaje, mushinda nikisema country kama Kenya tunafaa kuangalia there are companies that would otherwise never deal with Kenya in any way, and I always feel like if we can approach such companies and give them tax breaks, what we do is we'd create employment, and then our watu wamekuwa employed, we'd tax them, and we'd end up making money from things that we would not have made money from. And eventually watu wa tax break, 'cause pia si waga ni periods, tumepatia tax break from this amount, eventually if the business makes sense watabaki hapa Kenya na wataendelea.
For this, Na watakuwa naendelea kulipa tax. Yeah.
Yeah. Wo feel nini juu ya hiyo? Do you feel like tax breaks zinaweza saidia the Kenyan economy?
Zo usaidi, unaona hata unaona kama Trump actually alikama ka reduce corporate tax rates vile aliingia, juu US ilikuwanga ziko high sana, alikama kazi cap zikakuwa 21%.
Yeah. Yeah.
So vile anajaribu kufanya, una attract outside investors, hizi kampuni wakam wanini, wakam waingie inchi, because that's the thing, unaona wakiingia ndio hata uwapatie tax breaks na nini, you just make it favorable for outside investors kukam kuinvest kwa country yako, because wakikam, at the end of the day utalipa.
Yes.
Unaona hiyo tax watakuwa nalipa, hiyo tax watakuwa nalipa, watu watakuwa wanaandika kazi. At the end of the day, the economy inakuwa favorable to the economy.
Yes.
But hiyo ndio kitu mazee kwanza, unajua Kenya ukiangalia tax, zile tax watu wanalipa Kenya, tunalipa tax mingi kuliko hata vile tunalipa tax US.
Yeah.
As in, iko so crazy. Alafu pia vile ina nini, man, ukuwe wewe ni low income, ukuwe ni middle class, this thing, it's like it doesn't matter.
Yeah.
But pale kuna unaona vile US iko, low income people, they hardly pay any taxes. Actually mara mingi wanarudishiwa.
Yeah.
Kuna kitu inaitwa earned income, kuna kitu inaitwa earned income tax nini, credit unarudishiwa kama ulimake do within, kama we ulienda kufanya kazi lakini hukulipwa past a certain amount of money, unarudishiwa do na gava.
Yes.
But pia kuna vitu mingi sana ziko available kwa low income. So that means kama wewe ni mtu poor America, uko na options. Watu middle class Na kadhalika. Ndio hiyo progressive tax system, the more you make, the more you pay. But sasa hapa Kenya, mazee, it doesn't matter. We ni mtu maskini, unalipa tax. Eh? Hata kama mazee, unajua kuna vile unaangalia hii pesa ya maskini inasaidiaje? Si wacha hawa wasee warudishie kitu, at least wabaki wanajisimamia. But sasa hii story, I think the reason why au my investors, unacheki hizi makampuni bigi bigi, hata story kama sasa ya nini, car industry na manufacturing na hizo vitu zote, ukimake it favorable, unaona, in terms of the taxes unacharge hawa wasee, but also kuwapatia some breaks, unawapatia, unaambia kujeni, you're welcome here to set up here, because wakikam wa set up hizo ma manufacturing, hizo ma plants, manini, at the end of the day nani hii kitu ni favorable kwa Kenya as a whole, because Kenya tutanini juu sasa ikikuwa ati mazee, mi unajua hiyo ndio kitu imenishtua, ati gari 8 years or younger, bado mtu anaweza import gari 8 years.
Yes, unaweza import. Alafu kitwaga interesting ni hivi, wacha nikuulize. A brand new 2024 ama 2025 Range Rover in the US saizi, ile si custom, ile tu ni just ile just the normal one, ni pesa kaa ngapi? Range Rover Sport hivi.
What, like Range Rover Stop? What? It's what, less than 100,000.
Less than 100,000, sindio?
Yeah.
100,000, that's 12 million, eh?
Yeah.
And that's on the higher side, I think, because sijui kama nawezaenda kwa Range Rover dot nini, cause kile mujua ni a second hand 8-year old Range Rover most probably will cost either the same ama higher than a brand new Range Rover States.
Mushangaa 'cause I've looked, saa ingine unaangalia vile wanauza gari hapa, alafu unaangalia gari mpya US and you're like, we, mbona hii gari mzee wanauza kama vile tunanunua gari mpya hapo hivo?
Yeah. Yeah, kuna kuwaga na hiyo, and I don't think sisi huchukuaga seriously the fact that hizi gari mzee si poa for the environment.
Ah, yeah.
Yeah, so tunachukua tu hizi gari I think hapa Kenya si niko sure umepatana na gari imejaza tu moshi, ama hujapatana nazo hizo zile iko mbele yako na ni moshi peke yake?
Bado unapata na no, hata saa ingine kuna msee anataka kupatia ride, mtu wangu, unaingia gari lakini unaogopa ni kama we tutafika ama hii gari itafika in pieces. 'Cause kuna gari yenyewe hazifai kuwa kwa barabara. Kuna gari US huwezi patana nazo, kusema tu kweli. 'Cause the harm zina make kwa environment.
Yes.
But cause kuna, unajua US by the at some point watu ikifika wanaacha kuservice some, kuna gari zingine waga hata ukienda huwezi pata parts.
Oh, yeah.
'Cause walisha nini, hiyo gari ni mzee sana, enda utupe kwa junkyard. Na ukienda kutupa kwa junkyard, actually wanakulipisha. Wanachukua gari yako inaenda, lakini unalipa do wakufinyie.
Oh, ndio inaenda saa kukrashiwa zile tunaonaga kwa mamovie, kamsee kamesetiwa ndani alafu inakrashiwa nitupwe na yeye.
Yeah, inaenda kukrashiwa. Yeah.
Okay.
Yeah, wao do hivyo.
Hey. Yeah.
But sasa unajua hiyo ndo ile nini ya ingekuwa possible mazee, hizi makampuni bigi bigi zinakam zina kama ni manufacturing plant, wanakam wanapanda hapa hivi. Unajua ni country mingi kama hizi country zingine mingi zinatufuatanga. Wakibuild hiyo manufacturing plant bigi kama ya kutengeneza magari na nini, employment fiti sana kwa Wakenya.
Yes.
But also the fact that ile biashara yote itatokana from hizo gari. Sisi saa badala wase kuship magari sijui kutoka wapi,
Japan watakuwa wakitoa hapa Kenya.
wanatoa Kenya. Wanatoa Kenya. Uniambie mtu wangu, hiyo ni employment economy na create aina gani?
Yeah. Alafu ni experiment tunaweza anza pole pole.
Pole pole.
Tuseme maybe since Toyota ni the most popular car Kenya, tulete hizo kwanza, tutry kuona are we benefiting from that.
Unaleta, unaanza na Toyota.
If that happens, to have hizi zingine zote juu place kama SA inasemekanaga the Toyota ya SA ni nini, ni VW, eh? Like Volkswagen zimejaa kabisa kwa assembly plants za VW ziko huko.
Yeah.
Alafu now ati Namibia, Toyota ya Namibia ni Benz, 'cause kuna Mercedes plants huko, nacheki.
Benz.
But sasa sisi Kenya wakati tunajichukua sisi ni wamang'aa, si tumechanuka, tunadharau hizi African countries, na so tunaendesha mandai ziko 8 years old.
Hey, bana.
Tunazitanga new shape. Wajua ukishaanza kuita gari new shape, hapa ni time unafaa kujua kichwa yako iko poa, eh.
Eh? Story ya brand new second hand, unajua, yo, 'cause like last, yeah, 2 weeks ago nilikuwa South Carolina.
Kwa place inaitwa Greensburg, South Carolina, wako na plant ya BMW.
Oh, yeah.
Man, ukiangalia hiyo ni US, hii ni German car.
Yes.
US wako na plant ya BMW. Ukiangalia the amount of watu wameandikwa hiyo job. Yo, but not only that, hiyo kitu inafanya bei ya BMW US ni affordable, isikuwe super crazy.
Ni affordable. Yeah.
But sasa unajua hii kitu unaua so many birds with one stone, creating employment, but also economy ya una improve economy.
Yeah, because I think kile gava inafaa kuangalia ni how much money are we making from the taxes. If an 8-year-old Toyota inanitengenezeaga tax ya like let's say 500,000 shillings, eh? If a brand new one can still make me 500,000 shillings, as long as it's at the same rate, it should be okay. So now you encourage better cars for the environment, better what, better. But I say I think aangaliage vitu kama hizo, anaangalia tu hizi stories za tax.
Yeah. At some point mazee, hata unajua hapa hivi Kenya kitu sijawahi ona. So US kuna kitu inaitwa manufacturers wakitengeneza gari, wakiona kuna kapiece kako wrong, unajua hizi ma brand bigi bigi, unasikianga wame recall gari.
Yes. Yeah.
I don't think hapa wana hapo ufanya
Yeah, Kenya kinini Kenya vitu mob kabisa inakuaga, si principle ya Kenya inakuaga goods once sold are not returnable. So ukinunua gari poa alafu ipate iko na shida, story kuisha, hiyo ni shauri yako.
imeisha.
Yeah. Zikikuwa ni mob ziko na hiyo shida, hiyo ni shauri yako. So that's why inafanyaga like even a lot of stuff ilo happenigi juu kama mimi waga ni naweza sema ni a tech enthusiast, eh?
Yeah.
So mpenda sana kubuy gadgets na vitu kama hizo, na najuaga the lottery of it inakuaga scary, because the lottery of it inakuaga if I get something bad na nishalipa do, ni hivo, there's nothing I can do.
Ni hivyo imeenda. Yeah.
Place ka States naonaga watu naeza buy TV kusomseka mi upendaga TV sana, so ati naeza buy TV alafu nikuwe like, hey, hii TV kuna vile colour yake inifurahishi, wacha nirudishe.
Nifurahishe.
Kenya hakuna hivo. The only way unaweza rudisha Kenya, the only time kuna hiyo loophole ni ukibuy kitu through Jumia. Ukibuy kitu through Jumia unaweza iwatch alafu uko like, ah, hii kitu jo haijanibamba, wacha nirudishe, alafu rudishe everything.
Ah. Alafu rudisha.
Sasa otherwise hizi vitu zingine zote, buda, we jua tu ni ukishanunua ni hivo.
No, juu, yeah. Juu huko hata ukibuy gari, by the way, alafu kuna kwanga na ka window period unaweza rudisha gari ukishabuy. But also manufacturer wakinini wakireceive report, waende waangalie waone hii brand, hii make ya hii gari iko na a defect, wana recall gari zote.
Yeah.
Na of which and I think sijui kama wampiga hii research, the fact that tuko na so many old cars zina drive in the roads za Kenya, hiyo inaweza kuwa one of the contributing factors ya hizi ma accidents. Juu unapata zile magari ziko kwa barabara mingi ziko unfit kukua kwa barabara.
Yeah, kuwa kwa barabara.
Na gari unfit kukua kwa barabara, in any kukuwe na kamvua, kukuwe na nini, hiyo gari haita stop accident ku happen.
Yes.
So at the end of the day unakuta mazee accident ina happen, unasikia kama kila mtu amededi. Why? 'Cause hiyo hata system ya kuprotect watu kwa hiyo gari nini, airbag system na nini zilikuwa faulty, defaulty, lakini hapa hivi hakuna mtu anaangalia hiyo kitu.
Yeah. Yeah, I think vile umesema hivyo ameniremind kuna kuwaga na hii video ilichukuliwa, sijui kama ushaiwatch, watu wana cross barabara alafu ni kama hawaoni truck, alafu nakuwaga ni truck ya Volvo inakamigi ina stop mpaka kichwa inaenda hivi, yeah, but inajisimamisha.
Gari Yeah. Inajisimamisha. Yeah.
Try kuimagine in a country with this level of accidents, if you are to insist that for you to operate in the public transport business lazima uoperate gari ile iko na more than inaweza cater for human error. So inamaanisha ni gari dere akitry kuovertake itasense ile gari ingine iseme z hawezi overtake, ikatae kwenda.
Yeah.
You see, we can save a lot of lives, but I think when politicians are thinking, oh, they only think of votes and they think of now.
Na sahi.
They don't think of like tumize sema hivyo, like wacha wasee matatu wa strike, but sema kutoka saa hizi mpaka saa hizi the only way tuna license gari lazima ikuwe na hizi sensors, lazima ikuwe na what and what, and the people will benefit in the long run because no one is trying to die on the road.
Yeah. Ukweli.
Unajua? Yeah.
But unacheki pia mazee, alafu pia ukicheki US, most of the cars ziko kwa baro, ziko under warranty.
Yeah.
Hapa hivi gari iliacha, yani gari hata mwenye alimanufacture alitoa hiyo gari kwa Manufaa kitambo, miaka mingi, hata wajuangi kuna gari kaa hiyo imebaki.
Oh, yeah, ni kitu funny. Umesema kitu interesting sana.
Eh?
Sijai fikiria juu ya gari na warranty. Aya, unajua sijai fikiria juu hivyo. Like vitu what like hii electronics natumia, like hii battery iko na warranty ya 5 years, ile ingine iko pia na warranty ya 5 years.
Warranty, eh? Yeah.
But since ununuaga gari second hand, hatujaifikiria gari kuja na warranty. Kusiufikiria gari na insurance. Like very few Kenyans wanajua gari kuja na warranty.
Warranty.
Oh, yenyewe.
Yeah.
Damn, okay, that is interesting, man. Like si ununua vitu second hand.
'Cause yeah, na hiyo ndo I think one of the why alafu pia hakuna ile nini, ile system iko pia, hiyo system ya kuimport magari na nini. At the end of the day, I think tunapoteza so many people wanafaa wako na hizo jobs kwa manufacturing plant, but also maze ile impact maze Kenya inaweza kuwa to the rest of the nini, to the rest of Africa, itakuwa big.
Yeah. Yes.
Juu unajua Kenya mahali inakuaga very, tuko strategically located maze. Inaweza kuwa a big mi kama Orezo maze anasikiaga vitu kama hizi, maana badala ya kuangalia, unajua I think gavana vile huangalia tax sasa,
Yeah, waangaliagi the bigger picture.
tax hii, badala ya kuangalia okay, naweza kosa kuchukua tax hii nipatie mtu break, but hii kitu in the future,
Mtatengeza domob.
watu wakaange wakijua ule Orezo alianza hii kitu, what tunaona kama Uhuru sasa watu washindaga wakisema story ya hiyo expressway,
Yeah. Alikuwa nani? Na SGR.
ulitoka but ile kitu uliacha itaishi milele.
Yeah, kuhusu msee mwingine so far unajua kuna kitu ameza kudu.
Noma, noma, noma.
Yeah. Kuna hizo nini like say wangekuwa nafikiria kuzata vile umebonga juu ya hivyo, hata assembly plants nikafikiria juu ya kitu ingine. The whole of East Africa, so Kenya I think limit ya gari ni 8 years. If I'm not wrong, TZ hakuna limit. Zaingiza gari mzee kabisa. But sasa hizi gari zinakamigi zinakosa spare parts. What if tungebonga na like Toyota wakuja hapa Kenya, alafu sisi tuanzishe like even a spare parts assembly whatever.
Assembly.
So kazi yetu ni kutengeneza tu spare parts hizi gari mzee, but sasa now brand new ones, 'cause kama siko wrong, States nikitaka engine mpya ya 64 Impala nizapata, si ndio?
Yeah. Utapata.
A brand new engine over 64 Impala.
Yeah.
Why can't we have the same situation whereby you can get like brand new shocks original za Toyota za gari ya 2008 nani?
Ukweli.
But si wafikiriagi hivo, 'cause there's a whole market ya hizi Toyota na maNissan za kitambo.
Yeah.
Alafu saizi sa ufikiria kuna hizi maMazda nini, na vile umesema huko majuu, juu si gari mpya, kupata hizo spare parts inakuwa harder and harder and harder.
Another. Yeah.
But you create solutions, but I don't know, it's just a funny situation.
Yeah. 'Cause I think na gava pia ya huko, by the way, unajua karao akisimamisha ati gari yako, I think ukileta karao wa Amerika hapo hivi Kenya asimame kwa barabara
Anaweza chizi.
aone zile magari ziko kwa barabara au kwa zile za we so how, 'cause by the way unajua unaweza, hiyo ni fine unapigwa, unaendesha gari haifai kuwa kwa barabara.
Yeah, and roadworthy.
Hiyo ni unroadworthy vehicle, unapigwa fine na hiyo kitu unatoa unaambiwa uende uipeleke sahii kwa salvage. Utoe gari kwa barabara.
Okay.
Lakini sasa hapa, man, ngori.
Hapa kuna kuwaga na inakuwaga ni ngori sana. But talking of the US, kuna story niliona interesting, ati kuna buda alichapa mtoi wake alafu akakujiwa na ICE.
Yeah.
Ilikuwa a Kenyan father.
Okay.
How common are such cases where you do a Kenyan mistake and you end up paying American consequences?
Oh, a lot, a lot, a lot. Actually, kuna beshte yangu niko na yeye anafanyanga kazi na DHS, Department of Homeland Security. Yo niambiaga, we you would not believe the number of people wako jela kwa sababu ya hivyo kuchapa watoi hizi kidogo.
Kuchapa watoi.
Unajua hapa hivi unasikiaga sijui ati msee anarudisha sijui wife line, unamchapa sijui nini what coffee sijui what.
Yeah, hizo ujinga.
Yeah. Wasee wengi by the way, kuna so many wasee wamefungwa, boys wamefungwa kwa sababu yeye alidhani tu ati narudisha wife line,
Yeah. This is how we do it in Africa.
This is how we do it. Alafu neighbor akasikia akifanya hivyo. Unajua wanatishana tishana, alafu anasikia karau anaitwa domestic.
Yeah.
So karau anakam. Karau anakam, umechapa wife kofi.
I mean,
So alafu ako na mark, ama sengine unajua una nini, sengine unajua sengine ni hasira.
Yes.
Wanaume sengine wako na hasira.
Yeah.
Au pengine ana bleed kidogo, ana nose bleed. Sasa wife anaweza sema, "Huu ni bwana yangu, achaneni na yeye."
Yeah.
But as long as state imefika hapo, polisi wamefika hapo, hiyo kesi inaenda mbele.
Oh, okay.
Hiyo kesi so wasee wengi hujipata kwa hizo ngori za unaenda unachapa mtoi, mtoi anaenda shule, mwalimu anaona, mwalimu anaripoti hiyo kitu.
Yeah. Inakuanga ni CPS, child.
Child Protective Services.
Yeah.
Mwalimu anaona hiyo kitu, anaambia nini, wanakam wakikam wanauliza mtoi, "What happened to you?" Ati, "Daddy did this to me." You guy, my guy.
Sasa nini? Unaanza kufikiria sasa kurudi.
Sasa unajua nini? Alafu sasa depending on the level of hiyo wanaita child abuse, depending on the level, ikifikia level ikuwe felony, you guy, my guy, uko na green card and below, chances zako za kurudishwa ziko super high.
Yes. Oh. Oh, unanyang'anywa green card inakuwa revoked.
Yeah. So most of the time wase wengi unapata kama hiyo battery, juu ukipatwa na hiyo piga wife, kuna watu tu wanaume tu wa hapa wako tu na hiyo tabia ya kupiga piga.
Yeah, ni ujinga. Umeitwa ujinga Kenya.
So hiyo kwanza ni assault, battery, hiyo utafungwa. Alafu especially kama uko na green card na nini, utafungwa. Ukishamaliza ile time unaenda kutoka
Unapata unangojwa na ICE.
ICE, so kafaili kako kana slip, kana sukumagwa kwa ICE, wanaambiwa anatolewa hii siku. Ukienda kuchapa hivi geti ya mlango, ndo hao ICE, pelekwa detention.
Oh, okay.
Unaenda kotini. Unajua everyone before deportiwe lazima ukuwe na your day in court. But sasa wewe uko na felony, wewe unaenda home, wewe una nini?
Oh, okay.
Hakuna. Uko na felony, ulifungwa, hauwezi jitetea, unarudi home. Kakitu kadogo tu kama kupiga mtoi.
Yeah, kitu ya, yeah, kakupiga mtoi. Because I know it's hard, but musemaga like these are the choices lazima umake. Kuna plan kuraise mtoi wako in States, lazima ujue, lazima umraise kama yuko huko.
Lazima yeah.
So hizo manga ulikuwa umezoea Kenya za kugongesha mtoi kwa wall, jua hizo zimeisha. Aja vile Kenya wasana kwaga violent na watoi wao, alafu people think that it's normal kupiga mtoi iko 8 years old tuseme, huyu ni mtoi bado hata anyiti rada what it's happened.
Sana.
Unatumia so much violence for a kid who's existed on earth for such a short time.
Short time, yeah.
Because when you think about it, 8 years is such a short time, eh? But sa kuna kwa, alafu kuna kitu best yangu fulani alinichanua, anaitwa Osoro.
Yeah.
Osoro iko masai za Delaware. Na alikuwa anasema history ya ICE, kitu one of the reasons hufanyaga ati wasee wanaishi kwa detention for long ni the fact that ndege lazima ijae.
Before uniniwe.
Ati haikuwagi. Mimi nilikuwa nafikiria ati ukishikwa na ICE wanakupeleka KQ.
Oh, ati ah.
Ati wagani wanajaza ile ya military.
So unajua by the way, kuna wasee wengi wako hawako voluntary.
Yeah.
Wewe unasikia kudeportiwa, unajua huyu msee atakuwa violent. So kuna wasee watadeportiwa in chains.
Okay.
Juu huyo mtu is not cooperative.
Yeah.
Juu mtu wangu ukiniambia unapelekwa home, walikupata ukiwa na slippers.
Hawana kutoka na hizo slippers.
Unatoka na hizo slippers mpaka hapa.
Unaacha j's zako za $300.
Bro, ulikuwa na pesa kwa nyumba, pesa kwa bank. Unajua zinaendaga hivyo.
Yeah, do yako.
Especially kama una mtu. Kama una mtu na saa ingine unajua watu especially wa Kenya. Tuko na hii tabia, wa Kenya wanapenda sana kucheza kuficha white wakiingia US.
Yes.
So they like to live by themselves.
Yeah.
Ndio unapataga so many people by the way sahii nikakwambia how many people wako jail sahii.
Kenyans ni wengi, eh?
Na hakuna mtu anajua. Ni wengi. Why? 'Cause ni msee aliingia hataki kuambia watu mahali yuko. Wase wengi hata tunasikiaga, yeah, by the way, kuna Mkenya ako mtu anatoka ndani ndio anatuambia.
Yeah.
Kuna Mkenya ako hapo ndani na ajui mtu. Unajua mtu kaa huyo, umeingia una kila kitu, haujui anybody unapigia.
Yeah.
Mtu umwambie ni aje, si niliquidatie hiyo do, nikupatia kila kitu, unitumie do home, inipate home. Unajua sasa hiyo do yote itabaki hapa.
Oh, yeah.
Hey, good luck trying to get your money kutoka Kenya, from the US.
Itakuwa hard.
Hakuna bank itakupatia any do. So ile kitu ita happen, vitu zako kama ulikuwa na nyumba, everything inakuwa inaenda to the state ukishatoka, juu wanaita unclaimed property.
Wow. Na sasa uliwork so hard for that.
Uli work so hard. So many people actually pia wakidedi, nini zao mingi huenda kwa unclaimed, cause Wakenya tuna hiyo tabia ya unaenda mahali umejificha, hakuna mtu anajua.
Yeah. Ambiana. Or at least andika will basi kama uplan kunini na watu, ndio hii hard work yako isigo for isiende tu hivyo.
Isigo, yeah. Bro, unajua hiyo do yote inaenda kwa state. Inaenda kwa state, wana liquidate, inaenda hivyo. Sasa ndio unapataga haki watu, mtu ako hapa ana ene. Seriously, vile uliingia kwa jela na slippers, juu ukitoka lazima upewe ile kitu ulikuwa umeingia nayo.
Yeah.
Unaingia na, hebu niambie mtu wangu, uliingia America with dreams, unatoka na slippers.
Umetoka jo. The American Nightmare. So lakini kile mtu ataka kuunderstand ni si crime zote hufanya mtu ana deportiwa.
Si crime zote zinafanya udeportiwe, na si felony zote pia zinafanya udeportiwe.
Yeah. So yeah, so ni felony kaa gani zinafanya udeportiwe?
Ni felony mbaya, vitu kama nini, especially something to do with kids, hiyo ni nono.
Okay.
Hauna uki juu something to do kwanza uwekwe kwa ile sex offender registry, kako kamenuka, kameisha.
Yeah.
Kuna crime zingine kama kina murder, nini zingine, yani aggravated assaults. History ya kuchapa. Kuna unajua women wanakuwaga protected sana America.
Yeah, najua.
Assault, mtu wangu, na of which Wakenya wengi wanako ndani juu ya assault.
Yeah. Nakumbuka kuna story fulani nani alinipatiaga. Nilikuwa na, kuna time nilikuwa nataka kupatia si hiyo story nikashindwa. Nilikuwa nashinda tu nikicheka, but vile nilikuwa States nilipata na boy anaitwa Onsando. Onsando wa za Arlington, Texas.
Okay.
So tulikuwa tunapita zile place ni kwa public storage. Waga ni public storage, zile za orange. So nikamuuliza hizi public storage ni za nini? Akaniambia like, hey, unajua US au trust them pets, alafu sasa ndio men wako hapa chini. Sasa akaniambia hizi public storage ati za wale wasi walikosana na wife ama girlfriend, akakwambia wewe toka kama niite polisi.
Wako hapo chini.
So msee akachukua vitu zake anaenda aziseti public storage.
Akazisinda kwa storage.
Alafu anaji ile ni country hizo mang'aa tuko nazo Kenya usipeleke huko.
By the storage mingi zinakuanga za maboy.
Yeah. So umekosana na wife, akikuon akisema I'm going to call them, inabidi utoke, unajitoa tu nini.
Unajitoa.
Yeah. Wow. But I think ni poa pia wasee learn like hizi culture, a lot of stuff zile su do, hata hiyo vile musemaga mtu jam, eh? But when you get angry, think of the consequences. How many Kenyans are angry right now at the system na vile inawaka? But when you think about the consequences of doing something about it, tuna relax, si ndio?
Yeah.
So the same way unaweza jam na wife wako, but think about the consequences. Unaweza jam na mtoi, but think about the consequences. Huwezi sema nilijam kabisa mpaka nika yeah, unacheki like ni nini, 'cause me like kuna story moja mupatiana, sijui kama unajua a similar story, but mupatianaga story ya Mkenya fulani.
Mpaka nika.
I don't know if you heard about him, but yeye alikuwa based in Minnesota. Anaitwa Bernard Obondo.
Okay.
So boy alikosana na wife wake hizo masides, akachukua tu like nyundo akamtandika mpaka wife aka, boy alifungwa. I think yuko eligible for parole when like in 2030 what 2037 yeah, but amekuwa jela since 2006. Cheki hizo like kitu agafani ni juaga nimemsearch sana, nikiandikaga tu Bernard kwa nini yake hutokea.
Inatokea.
Acha nicheki. Huyu boy yuko, alafu najua States vile unaweza tafuta.
Wako, kila kitu iko public. Ukishikwa, by the way, US hauwezi jificha anywhere.
Inakuwaga like so huyu boy tulikuwaga na yeye chuo.
Ziko public.
So alikuwaga boy wangu sana. So yeah. Anticipated release date ni 2030. So inakaa kama alipatiwa 25 to life, eh? Ama 20 25. Huyu boy tulikuwa naye prime moja.
Ay, yeah.
Yeah, jo.
Kai.
Alikuwa ametulia. Hiyo ni kitu moja nimekam kurealize juu ya life, eh? Wasa wamenyamaza wagase dangerous mbaya. Huyu boy alikuwa ametuliaga sana jo. So boy kama huyu, kama alikuwa na green card lazima arudishwe.
Oh yeah, huyu ni deportation.
But kama ni permanent residence inaweza revokiwa.
No, permanent resident ndio green card.
Oh, okay.
Unless alikuwa citizen, of which pia akitoka atakuwa felon.
Yeah.
Felon unajua kuna kazi huwezi fanya.
Yeah.
At least ukiwa US utoke nje ka felon uko na ka chance kadogo ka kuendelea life.
But kitu at least inasaidia huyu boy alikuwa na mwili. So jua tu ukiingia ile jela,
Oh, kuingia kule ndani mazee ni ngori.
kwa mwambe gasi naingia pale jo navalishwa tu thong. Mi ni dem.
Bro, lakini at what cost lakini?
Yeah,
Juu I'm very sure wasee wengi ukiwauliza after washafanya hiyo kitu wasee wengi will regret.
it's never. Yeah, watu regret. Yeah. Kwa sababu hukuwa designed kuishi kama mnyama. Unajua wewe ni mnyama.
Bana.
Kwa sababu umefungiwa mlango huwezi toka, umefanywa like you're literally an animal.
Yeah.
Like uko stuck in a cage.
Bro, ni kaa boy mwingine hapo hivyo hapo Texas. Yeah. Kuna maboy wake ukuja kumuonaga. Boy wake wako different states. Alikuwa kuna base zingine hapo hivyo ya Wakenya na nini. So boy alikuwa kwa klabu akajaribu kutishwa key. Leta key, akachukua key akaenda.
Ndae.
Ndae. Aka drive akaamua tu, unajua kuna ile ka ujasiri tunakuwaga nako ka.
Yeah, Kenya sasa magari ujua home.
Ati we nipatie key yangu mimi drive. So akachukua key aka drive. Boy ameenda sijui like 20 minutes ama hivyo, amegonga. Kwanza so kuna msee alikuwa ameshikwa na DUI, driving under the influence. Aligonga huyu msee, alikuwa ameshikwa. So karao alisimamisha msee alikuwa na drive kama amelewa. Ashampiga hiyo sobriety test nini, ashapatikana ako intoxicated, ametupwa nyuma ya gari ya state trooper.
Yeah.
So karao ana nini ma paperwork. Boy ndio anakuja, anatoka, anaenda home, amedrive. Alienda kama amelima hiyo gari. Akamada huyu msee. So huyu msee mlevi alikuwa ameshikwa akamadwa. Alafu akagonga, akainja bado state trooper, karao.
Karao. Yeah.
Kainja huyu state trooper. Huyu msee yeye huulizwa kila time. Sasa aliona sasa hiyo ni vehicular homicide.
Hiyo sasa si vehicular manslaughter, ni homicide.
Hiyo manslaughter.
Yeah.
But huyu msee huulizwa. Uka go back.
Was it worth it?
Yeah, uka go back maze. You regret. Do you know in life ya msee?
Alifungwa miaka ngapi?
Bado ako ndani. Fungwa, ilikuwa 20 to life ama kitu kama hiyo. Bro, unajua kwanza especially wewe ni mtu mweusi. Watu.
Alafu we ni African pia. Kwa huko ndani we si nigga.
So unajua bro, unajua sasa familia ile time utakuwa nini? Uko parole eligible. Familia huyo ya hiyo familia wanakujanga hapo kila time kupatia na testimony kwa nini unafaa kukaa ndani. But huyu boy alikuwa na green card. Ile siku ataachiliwa Kenya.
Kenya straight.
Why? Kwa sababu
Ulikuwa lazima udrink.
yeah, na iko zile si uchukue Uber mtu wangu. Alikataa kuchukua Uber, akachukua key. Na ile fujo. Patie key yangu wewe. 20 minutes later ndio hiyo.
I think with states, kuna vitu mufikiriaga juu ya states, eh? Kuna vitu mob sana zile in Kenya you don't have to think about the consequences because the system is broken.
Yeah. Yeah.
But na feel kama states you have to think about the consequences. You have to know that hapa si place ya kwenda kumeet judge kwa toilet umchote, because huyo judge pia akishikwa ataenda jela.
Yeah.
Si kama Kenya ile ni kama judge wako above the law, nani uko above the law, hizi vitu zote.
Hata utaongezwa, by the way, utaongezwa sentence ukibribe judge.
So lazima ufikirie juu hizi vitu. Oh, so ye iko ndani saizi. Hiyo yake ili happen when? Kesi yake?
Ilikuwa like 10 years ago, bado ako ndani.
Oh, okay. Iko ndani Texas.
Texas, ako Houston.
Oh.
Ilikuwa story big, hata ilikuwa imeniniwa. Kama nini?
Oh, kwa hizo ma
Lakini ukichekingi wa Kenya mazee na zile tukesi tunakuaga nako kama juu kuna Mkenya mwingine pia Minnesota. Mkenya mwingine Minnesota ameenda amepiga tei, ako drunk. Akaenda akaingia kwa nyumba ya mtu si yake. Unajua msee alifanywa kichungi.
Kuna hata moja ile happen nini? Si Colorado majuzi. Ulicheki?
Yeah.
Yeah, Colorado kuzi sasa niko nachanuliwa na boy anaitwa niko nachanuliwa na Natal. Natal niko napatia story. Ati boy aliingia kwa hao.
Aona, yeah, nimesikia hiyo story. Aliingia kwa house hiyo yake.
Yeah, pia akataniwa into like hiyo country lazima think of consequences.
Yeah. Bro, unajua the minute umeingia, unajua sasa kuna states ziko na stand your ground, kuna states ziko na self defense. Bro, the minute unaingia kwangu, niko na right ya kukufanya kichungi. Juu I'm fearing for my life.
Yeah, umekuja kudu nini?
No wonder uchekigi by the state ni ngumu sana uone ati mtu amekuja kubreak kwa nyumba ya mtu.
'Cause unajuaga pale risasi zitalia. Especially place ka Texas, itakuwa wewe ni chizi. Hizo ma red states, si ndio? Yeah, red states itakuwa ni kama umechizi.
Unajua kuna mbaa kuna mahali, unajua kuna mahali ma shooting zinafanyikaga kama Texas. Kuna msee alienda kushoot church. Ali nini tu moja, alifire tu once.
Akamalizwa.
Akamaliza. Hata hakuacha nini mara ya pili. Ilikuwa tu ta prrr, waseka sita.
Washamwanzia taka taka taka. Yenye states inakuwaga nini? Oh, but Wakenya jo, Wakenya tukue rada, hakuna haja utoke huku.
Watu wakuwe careful mazee. Unajua ni poa kunini, ni poa kulearn. Una learn about ile country unaenda.
Kuzungumza hizi noma, ukitaka hizi noma za kijinga peleka Norway. Norway ndio jela si jela. So jua jela za Europe zinakuwaga za kurehabilitate.
Oh,
Jela ya States ni punishment.
Bro.
Buda jo.
Hizo vitu unaonaga kwa movie ni ukweli.
Kuna msana kujia na daga. Majuzi kuna ule msee anaitwa Chemirmir, huyo alikuwa na dedisha sijui madha wazee. Alidedishiwa jela, si ndio?
Yeah.
Like
Wanakujua, unajua wanakujuanga. Juu wanaendaga wanasoma kesi yako. Unajua huyu ulikuwa, alafu wananini huyu ndiye alimada grandmother yangu ama kuna mtu analipana. Unajua hiyo kuna hiyo. Unaniniwa mtu wangu. Na ujuangi vile upini na wanatengeneza upini mpaka na toothbrush.
Una yeah, sikuna kuwaga hiyo joa na hii kana sharpen wagwa jo.
Yeah. Alafu nasikia cha cha cha. Umeenda.
Story yako imeisha.
Umeenda.
Fona juaga jo left side jo pale kana beat tu cha cha. Alafu haijalishi kama umetoka Kenya ama umetoka nini. Na madem pia do hizi blanda za kijinga hivi, madem wa Kenya.
Madam, in terms of nini ile madem sana ni story na ulevi.
Oh, okay.
DUI generally. Wakenya wamezoea, unajua hapa wamezoea kunini?
Kudrink na kudrive.
Kudrink na kudrive. Manoma mingi I think zimenini na madem ni hizi story za kudrink na kudrive.
Oh, 'cause hata think vile umebonga hivyo ndio imenikumbusha. Unakumbuka ule dem anaitwa dem wani ule budake ni anaita Shitanda,
Oh yeah, mwenye alimada,
Ali drive on the wrong side.
yeah, akamada nini? Familia mzima.
Yes.
Yeah. Yeah, hiyo ndo.
Alafu kwa 19-month-old baby survives accident that killed 2 US soldiers. Kenyan man, mom charged. It happened in June.
Yeah.
So ilikuwa former cabinet minister Soita Shitanda's daughter, Candy Soita, has been charged with vehicular homicide. Ah, ni vehicular homicide. It's not even manslaughter. Oh, okay. Because una drive on the wrong side. Alafu hii pia silikuwa ni alikuwa amewaka.
Yeah, alikuwa si ni ile tu mazee, alafu unajua saa ingine sijui ni nini. Yaani uko zile za okay, chukue tu Uber. Chukue tu Uber, lakini kuna time watu kuaga intoxicated tu, unajua ukiwa pia gauge na kufanyaga una nini? Una lose touch na reality. Upigi hiyo hesabu ya maana naweza chukua Uber hapa, itachukua hata itakuwa hata dola mbao. Na niende nifike mahali na nafika, alafu nikujie gari yangu nikiwa sober.
Afu mi waga na ujinga fulani musemaga hata nikiangalia clubbing, eh? Muiangaliaga from perspective ya how it started. So mama grandmother zetu walikuwa wanaenda clubbing, si ndio? Kunaitwa disco those days.
Disco. Disco matanga.
Yes.
Yeah.
Haikuwa, but so siku zao It's 'cause for you to enjoy music at certain volumes, you had to go to a club.
Club.
And for you to be able to even buy alcohol, lazima ungeenda kwa club. Siku hizi unaweza order ikuje kwa hao.
Yeah. Iletwe kwa nyumba.
Unaweza pata place kama hizi ma states, hizi ma ocha ocha, so unaweza kuwa like in your own like farm house, whatever, ama your own compound where you can play loud music within your house bila kudisturb neighbors. Yes, I feel like if you are the sort of drinker uleta drink beyond a limit ya ile iko allowed, you should just stay in the house, order the drinks zikuje, uenjoy drink yako, alafu ulale, stay free.
Ukunywe nini? Yeah.
You don't have to mingle na wasee.
Yeah. Lakini unajua sasa Wakenya wengi ni social drinkers.
Yeah.
Anataka wakunywe pamoja. Alafu sasa unajua ubaya wa Kenya hatujipangangi, watu wakianza kukunywa.
Kila mtu anakunywa.
No, as in you, kuna zile pombe mko nazo mkianza kukunywa. In the estimate of people, hii pombe itakuwa enough. But somehow 3-4 hours in watu wanakunywa sana, mnamaliza pombe.
Yes.
Then hapa sasa ndio shida mingi inaanzianga. Mkishamaliza pombe, nani anaendea pombe?
Oh, okay.
One of the drunk, ule sasa mjinga ndio ataendea pombe akiwa amelewa. Na huyo sasa ndio ataingia kwa ngori.
Inaleta hii shida yote.
Alafu unajua pia kuna wasee wengi, watu wetu saa ingine wanakuseti. Mtu anakutuma, unakuwa ndio sacrificial, wanajua unaenda kwa liquor store gani, unajua uko intoxicated.
Yeah. Oh.
The minute umetoka wanapigia karao, wanamwambia there is a drunk
Oh. Yeah, new set yana hiyo.
driver. Watu setiana hivyo.
Oh, okay.
Sasa umeambia karao ni exactly wapi boy wako anangojwa.
Yote. So unaweza kuwa umeseti msee aje juu maybe nyinyi ni business partners ndio unataka, alafu vile uko sema msee akisharushwa.
Wivu tu saa ingine. Unajua kuna ile ukiona msee anaendelea poa na life, amekushinda, ako na job poa, ako familia fiti, maisha inaenda poa, mtu anakusikilia tu hivyo.
Anaamua.
Anapiga. Unajua sasa ubaya makarau anakuanga like response ya makarau waga hivi.
Instant.
The fact that unamaanisha umemention drunk driver, hiyo iko huko juu code.
Yeah. All points bulletin APB.
Nani yako karibu zina nini hivyo mtu wangu.
Eh.
Boy wako akienda kuingia, unajua ameambiwa mpaka ni liquor store gani. Boy wako anaenda kuingia liquor store, mtu wangu anangojwa.
Yeah.
Alafu unaona hakuna kitu mbaya mtu wangu kama hizo blue and red lights zinajazanga kwa gari.
Hizo lights, yeah, unazionaga hivi kwa ndae, alafu sasa unaeka.
Alafu hapo ndio unasikiaga kale ka voice, I teed up,
Yeah. Damn. Okay, huko nje.
I messed up.
Okay, alafu nini, kama mse ameishi majuu, kuna hii kitu moja nilicheki and I don't know how you feel about this, but niliona hii post ilikuwa kwa Twitter and I didn't know whether to be offended ama to just accept that this is actually the truth.
Okay.
So kuna kamsee kanaitwa Klaus Arminius, nafikiri ni ka racist fulani 'cause nini yake iko na walami. Alikuwa ameandika, "If we send every Norwegian to Nigeria and send every Nigerian to Norway, in 5 years Norway will become a third world and Nigeria will become a civilized nation." Then akaandika, "There is no magic soil. People make countries. Countries are a reflection of those who inhabit them." Unafeel nini juu ya statement?
Well. Ina sound nini? Ina sound racist, but iko na ukweli. Iko na ukweli mingi sana.
Kwani tunakuaga hivyo?
I think ina ni vile tu, ni vile same notion ya unaweza chukua village au mtoe kwa village, lakini huwezi toa village ndani yake.
Yeah.
I think ni hivyo. Unapata most of the time hata pengine hata si hiyo, si the fact that America iko America na Kenya iko Kenya.
Yeah.
Ni vile tu ni wa Kenya ni wa Kenya na America ni Americans. Juu kimaze hawa si systems wame grow up nazo, vile wame ninio mind yao, vile wamegrowiwa, wamefundishwa na nini.
Mind iko.
Ase ojika Americans, they are proud Americans. Kuna watu wako proud Americans, mtu wangu.
Yeah, si Kenya tukuagi hivyo.
Hapa hivi, yani kule unatiki kule hivyo tax system ni voluntary, watu file taxes kwa sababu wanajua okay, hii taxes ndio inafanya hii kitu. Watu wako hivyo mtu wangu, wako. Lakini sasa upata kama watu kama sisi Tunatoka hatuko patriotic for most of the part.
Yes.
Unapata hiyo ndio kitu moja by the way ina work for watu kama hawa wako kwa developed countries, wako proud ya hizo countries zao. Unaona, ati I'm proud to be what? I'm proud to be an American. So I protect my country. Ndio unacheki hizo vitu kama nini, niki mara yangu ya siku ya kwanza siku ya kwanza nilikuwa nimemiss hiyo harufu ya kupanda kwa mat, alafu hiyo joto na nini, windows zimefungwa.
Yeah.
Alafu nimeenda tu hivi nacheki nani Konkodi amechukua chupa na takataka ametupa nje ya mat.
Yeah.
Na akaendelea tu, hakuna mtu alizusha, everyone alikuwa tu sawa na hiyo, msa amelita.
Yeah. Yeah.
America ukafanya hivyo.
Yeah, najuaga ni serious.
Bro, hiyo karao akikushika hiyo ni fine, utapigwa. But pia hata si karao, umse ana drive nini, anaweza pull up achukue hiyo trash aeke kwa gari akufuate. Ukifika mahali umefika akupatia, akwambie tupa hii takataka.
Place unafaa kuitupa.
Yeah, place unafaa kuitupa. Azina wasee iko wako conditioned to hii system ni yao, wanaisupport na as in, for the betterment of everybody.
Yes.
But sasa sisi sana sana individualistic na nini.
Yeah. 'Cause kuna kitu moja ile nani tulikuwa na buda anaitwa Ekuru Aukot. Unamjuaga ule lawyer?
Yeah.
Tulikuwa na yeye na alikuwa anasema that so far Turkana imereceive over 100 billion shillings from the national government, and when you go on ground you can't see any difference.
Pesa. Huwezi ona.
Wewe niko sure hujai kuwa politician, but nikupatie 100 billion in 10 years Turkana, hauwezi turn Turkana into like a first world looking place?
Bro. No,
Because mi naiturn 10 billion mkiwa serious, itaka first world.
yeah. That's a lot of money bana. Umenini? Infrastructure, kila kitu.
Yeah, 'cause labor ni cheap, alafu pia goods and whatever ni cheap.
Yeah. Ni cheaper. Raw materials, kila kitu ziko readily.
So why can't you, yeah, kwani usibuild mahosi, usibuild manini, mpaka by the time the population ina nini na kam watu wana grow up wakijua like sehemu ishindagwa nao. Like unapata msee yuko na pesa ameficha, hiyo pesa ameificha country ingine, na wase wako wanasuffer, unashindwa like. So na understand vile nilicheki kitu vile nakwambia uko offended, lakini pia unaelewa 'cause uko like Turkana, alafu pia hata hizi maplaces akina sijui Mawajir, Mandera nini, nasikia hizo ndio nini umecheki vile place kama South Sea imeendelea, sikia mostly in taxpayers, yani well, si mostly, but there's a lot of taxpayers money pia huko, like hizo ma places zimeibiwa alafu wakakam.
Yeah. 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 Jua ase yenyewe wamereceive pesa mingi, but ukienda hiyo place inakaa tu hivyo.
Auoni, unaona the governor mansion ile imechukua 5 year kutengeneza, na hii fala itatoka before ataingia kwa hiyo, so ametengenezea the next governor, but since ameiba pesa akitengeneza haoni. 'Cause mi naonaga hiyo ni simple as the governor, umadha nani, umadha wa Brit, wa Germany, the chancellor, unajua naishi kwa na apartment.
Chancellor. Yeah.
Yeah.
No, hata unajua saa ingine uridingi train.
Yeah. That's what it means.
Uko tu hivyo.
Hata nicheki finance minister wa India, yo ride train, hiyo ni India.
Yeah. Yeah.
Kenya tu ndo tulikam.
Ama unapata, yeah, ama nini wa France unampata akiwa na kabike. Niambie sasa Ruto.
Yeah. Hiyo ilikuwa nini ule wa si wewe ndio ulikuwa unaniambia ukikuja hivi ulipitia Amsterdam, eh? Si huko Amsterdam si ule msee alikuwa anajulikana tu ni msee wa bike tu.
Yeah.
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 Na saa hiyo hawezi compare hiyo country na Kenya.
Mpatana na yeye anaendesha kabike hapo. Na huku hata usiende kwa Orezo, enda tu kwa
MP.
MP ako na entourage.
Like tuna need ku, I don't know what we need to do, but tuna need kufanya Wakenya waanze kufikiria, 'cause tumekaa tukiweka ama politicians tumewaweka so high
Wako level ingine.
and wanaendelea kutuangamiza na ni kama hatuoni.
Yeah.
Achiki wanaendelea kutake advantage, they live these very lavish lifestyles, wote ni mabilionea, alafu country iendelei, alafu they make it look so hard. Unajua kitu haikuwagi that hard the way they make it look.
Kufanya kazi as in kuchange the lives of people mazee imekuwa so hard.
Yeah, it's not that hard. Yeah, hizi sijui 5 million na donate kwa church, why? Tumia hii 5 million, improve hospitals, improve what, improve what.
And be very strict. Ikuwe like hii pesa ni ya dawa, every single coin imeendea dawa.
Ni ada.
Hii pesa ni ya hivi, hii pesa ni ya mtu wa negligence. Wewe since wewe uko negligent unakuwaga prosecuted hapa, kesi yako inaisha haraka. 'Cause pia another thing that happens with Kenya ni kesi uishi. Kuna so kwa tunabonga juu yake hapa ati wamadha walikaa, kuna madha amekaa koti 52 years akifightia land yake.
Akingoja hiyo land. Hiyo kitu.
Uliona hiyo story? How does that make sense?
Hey, justice hapa kwetu wenyewe we ni mchezo, ni mchezo.
Ni mchezo jo. 'Cause case mob za states wagani, si ndio?
Iko hivyo. Hata nikwambie, hata kuna zingine, kuna zile, unaona zile cold case zio ni bamba sana US, juu kuna kesi zingine mpaka hapa hivi watu wanajua msee alimurder msee, but still
Yeah, nothing to be done.
nothing. Huyu msee ataenda hivyo scot free. Kakesi kataanzishwa, kakaa mkadai huyu msee aishi hivyo.
Yeah.
US hata cold case, mtu wangu imekaa cold case, mtu anadhani ati ameenda free.
Yeah.
20 years later unasikia wamenoka.
Unakujiwa jo.
Wanakukumbusha, unakumbuka hii siku ulikuwa unafanya nini?
Yeah.
Na hivyo ndo mtu wangu natupwa ndani.
Yeah.
Ama hizi kesi unastukia msee anadhani ako so smart, ameficha kila kitu mpaka mwili, but unashika unafungua na circumstantial evidence
Yeah. 'Cause everything ina point at wewe.
ina point at wewe. Yani hawana mwili lakini kila kitu kesi inapresentiwa yenyewe, kila mtu anakaa chini anaona we ulimurder mtu.
Alidisappear iko.
Yeah. Justice hapa hivi, justice ni mchezo kusema tu kweli.
Inakuwaga ni story sana. 'Cause hata imenikumbusha kuna video fulani ulikuwa umedu. Iko ile ukiwachwa achika. Hiyo ni story ya majuzi, si ndio? Hiyo story kwa napatiana kuna football player alidedisha dead dem.
Yeah. Story ya juzi. Yeah.
Na sishaisha mpaka msee ashafungwa.
Asha 2023 msi ashafungwa. 20, kesi ya 2023 ya last year.
Yeah.
Mtu asha
Kenya bado kesi kama hizo hata saa hizo sijui mention. Mention ni nini wewe? Tufanye vitu like the system inafaa kuwa more efficient and they make it look that it's that hard.
yeah.
Alafu the average Kenyan pia amekama akakubali that things can't change.
Hakuna kitu ina change.
Things zinaweza change. Because ukiangalia hata China, like naonaga ati kuna China in 1985 na China ya saizi in 40 years what they've been able to achieve ni ridiculous sana.
Something totally different.
Sisi kila kitu ni slow. Alafu tuko na universities za engineering, we still need engineers wa nje wa kuja tutengeneze kila kitu. But you know, like what's happening here? Ni upumbavu, ni upumbavu mob kabisa.
Yeah. The thing is, I think maze tuko na vile tuko na very talented people. As Kenyans, tunaenda unaonaga Wakenya wakitoka hapo waende mahali kama US, they thrive.
Yeah.
'Cause kama ni watu brilliant tuko nao. But why mpaka wafike hiyo place wa appreciate hiyo nchi ingine?
Yeah. Tukipata opportunities and if we get a place where systems work.
Yeah. Unapata wase wana juu watu wanaenda, mtu wangu, kama ni engineering unapata Wakenya wameenda fiti, wame grow, wame excel. Unapata manurses wameenda huko wame grow, wame excel.
Yeah.
But wakiwa hapa wako unappreciated, undervalued, underpaid, hizo vitu zote.
Yeah. Yeah. But hiyo imenikumbusha ile story yale manasi wawili endaje. Nakumbuka wale manasi wawili walikuwa na scam ni Boston ama wale scam over $100 million.
Oh. Yo.
Ama demo walicheza hiyo game je. Walicheza.
Toka,
'Cause
walikuwa dangerous. Zile fictitious receipts walikuwa nazo na ma fictitious patients.
yeah. Uzuri wa states hiyo si sentence ya long, yani sentence ya how long? Watanyang'anywa kila kitu, but yeah, white collars kwage mbaya vile, si ndio?
Unajua hiyo ni white collar. Yeah, hiyo ni white collar. Una nini, unapigwa restitution kama ni kurudisha hiyo do na nini. Yeah, alafu kifungo yake si nini?
Oh. Yeah, si serious sana. Hii ingine ndio hiyo ndio inakuwaga shida.
Yeah.
Ile ukiingia. Oh, okay. Oh, so tukimalizia Kenya, umekuja Christmas ama umemove back permanently?
Sijadeportiwa.
Yeah.
Unajua watu hata Trump bado hajaingia lakini watu washaanza kumuingilia.
Yeah.
Sijui kwa nini lakini acha nikwambie.
Yes.
The amount of misinformation iko huko nje ni big sana.
Especially ile fear media, especially hata ya US, yo umwanga about Trump. Unaweza fikiria mtu wangu tutakufa. Na hii ilikuwa the same same way akiingia mara ya kwanza. Kuna wase walikuwa wamesema mpaka Trump akiingia mi naenda nahama Canada.
Yes, yeah, nakumbuka hiyo time.
Naenda natoka hii country. Yeah, but I think wanaogopa Trump juu Trump yu call out.
Yeah.
Yu semaga ukweli. So yeah, no, sijadeportiwa. Ilikuwa mazee, ilikuwa nikuja nitembelee.
Okay.
Ule mtaa, unajua east to west mazee, home is always best, man.
Yeah.
Hakuna
Okay.
ilikuwa nimemiss Chrissy.
So familia ni mother Buddha ndio wako huku? Okay.
Kila mtu ako hapa.
Yeah, ni wetu.
Yeah. Kuna watu tuko huko nao, makuzo manini.
Yeah.
But mimi mabro wangu ni wabigi. Bro wangu ni wabigi wazee. So
Oh, waliamua wa uproot life kutafuta.
hawataki kwenda. Hawataki kwenda.
Yeah, na understand. 'Cause home, if home works, hakuna haja ya kutafuta place ingine.
Hakuna haja. Yeah. Unajua pia kuna vile mtu I think akishafikisha miaka fulani,
Yeah, unaonaga tu afadhali.
wacha tu nikae hapa ni nini? Nikae hapa ni. But yeah, mother ako hapa.
Okay. 'Cause reason pia nakwambia hivyo ni sijui December 21st utakuwa wapi, but kuna best yetu anaitwa Rapcha the Scientist yuko na stand up. Wacha ni remind wase. Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down December 21st, Nairobi Cinema. Make sure tumepatana. Kujeni jo mcheke. A night of comedy. Omse alikuwa, according to me, alikuwa the first Kenyan to do a 1 hour special.
Stand up.
So inaenda kwa his fourth special.
Nice. Saa ngapi?
Itakuwa around maybe 6 to 10.
6. Nairobi Cinema.
Yeah. So tembea wife, lakini understand Kiswa.
Yeah.
Wife haelewi Kiswahili.
Kidogo, kidogo, kidogo.
Yeah, but mkiweza kutembea jo buda kuja mcheki.
Nita translate jokes.
Yes, we enjoy. Kasi za kuja tu wewe mwenyewe ucheke cheke kidogo.
Yeah.
Mcheke cheke ni aje. So yeah, kuna hiyo stand up itakuwa ikihappen because the stand up culture in America ni different. Hizo ma comedy store ni kibao, si ndio?
Man, wako na hizo huwa uplift ma comedians. Hizo ma underground.
Yeah.
Unapata karibu kila kona. Yani kuna, yani unapata kila ni kama South C, unaingia wapi, unaingia mitaa Kibera nini, kila kitu iko na comedy club, comedy club.
Yeah.
Na yote ni ya upcoming.
Yeah, inafaa kuwa hivyo jo. Kwa sisi kuna vile hapa ndio make it in comedy lazima unini, but kuna wase wamekuwa wakiput in hiyo work, alafu tunacheki jo ni aje. But buda jo, shukran shukran sana.
Yeah.
Na pia acha niseme jo asanteni jo vile mlini welcome States.
No, manze.
This time nilienjoy States kushinda the first time ile nilikujaga. The first time nilikuja nilina mlami fulani, so ilikuwa very unajua.
Fomo, ni fomo, iko hivyo.
Yeah.
Ukienda na mlami unajua anakwaga amekupangia.
Wow.
Tunafanya hivi hii siku na hii na hii.
Yeah, but this time nilienjoy.
Yeah.
The only thing ile mshazoea ile sijazoea ni cold. Everything is cold, like cold drinks, cold that. Hiyo tu ni kitu moja nilistruggle nayo, but apart from that nilienjoy.
Yeah. Unajua kwa nini by the way wanaitwa summer bunnies? Ni kwa sababu tunapoteanga hiyo baridi.
Yeah. So hii baridi inaanzaga which month to which month?
Juu sahii tumeacha barafu. Kaa kwetu tuligongwa na snow ya kwanza Oktoba. Lakini baridi officially I think ilianza hapo November ikiisha.
Okay.
Inaenda all the way to March, April next year.
Oh, okay.
Na kama unaishi Minnesota inaenda mpaka May.
Ooh. Yeah.
Namushanga kwa nini wao watu wanapenda Minnesota hivyo? Ile baridi iko huko ni ngori.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah, okay. I think ni juu nini ile inaitwa nini? Minnesota kunaweza kuwa na baridi, but ile shida iko Kenya na kuingiza baridi. So na afadhali jo.
Afadhali uende huko.
Yeah, jo. Yeah. Kwanza a big shout out to wase kadhaa Minnesota. Kuna boy anaitwa Josh, but yuko around Kenya saizi.
Aha.
Amekam kuvisit madhake. Madhake ni msick. So quick recovery kwa madhake. Alafu pia kuna kuanga na boy anaitwa ni Kosen Eliakim.
Kasema.
Kosen Eliakim. Yeye hata alikuja, I think alikuja wapi? Alikuja ni Colorado, yeah.
Tulikuwaga naye.
Unakumbuka?
Nafaa nimvutie by the
Yeah, Kosen, alikuja kwa nini jo? Yeah, hiyo time jo. Yeah, Colorado na Minnesota ziko far sana, but alidrive for 12 hours hapo.
Alikuja. Iko far, as in kuna states kadhaa ziko between us.
Katikati, si ndio? Kwa akisema alidrive for 12 hours. Hiyo sasa ndio pia kitu poa na States ni ukidrive unajua mi as long as nimefuata sheria Most probably watu around me wanafuata sheria, but Kenya inakuwaga out of wase 10, watu wawili ndo wanafuata sheria, watu 8 wako free fall.
Yeah.
Yani hii nchi jo inakuwaga
Si hivyo ndo wanakwambiaga you're the only sane driver on the road.
Kenya inakuwaga hivyo. Kenya ukirely on wase wengine, ai, utafungua macho upate where is this, wambo you are dead.
Ati pearly gates zinafunguka. Welcome.
Yeah. Sasa unafungua macho, where is this? Mambo you are dead. Oh, I'm in heaven.
Eh?
Kwambia no, you're in hell. Bas pia Kenya si ati umekuwa ukiishi maisha poa. Yeah. Oh, but oh, so uko hapa mpaka
So niko Krisi, so yeah, nakula Krisi mazee, at least ni nini? Watoi wa learn Kiswahili.
Okay.
Alafu nilikuwa nimehata. Hata kuna ile kuja home.
Yeah, najua. Yeah.
Kuja home na ile chakula na nini, just family.
Yes.
White Christmas tumekula sana White Christmas.
Yeah, naweza understand jo.
White Christmas.
Imekuwa kwa since 2017, hizo ni mingi sana.
Miaka mob, miaka mob.
Yeah. But wasee wanaweza baki wame check out channel yako inaitwa The Kenyan American Home.
The Kenyan American Home.
Umse waga anakuchanua sana juu ya stories za States and yeah, alafu pia waga very good storyteller. Buda unajuaga kupaint hizo picture je.
Asante.
Unajuaga we na kuna boy fulani pia waga anapiga mastori akiwa States anaitwa Malcolm. Unajuaga Malcolm?
Malcolm, najua Malcolm.
Nyi waga ma storyteller wakali because new paint hiyo picha msana i visualize jo, anabaki amecheck kitu ina happen.
Asante.
But ukitaka kujua all the tricks and what za kwenda States, this is the guy jo. Hafichagi information.
Ukitaka, yeah, kama hutaki kugongwa, watu wamechoka kugongwa na ma agents.
Yeah. So yeah, hakunaga kuficha information. So imekuwa ni episode 383. Kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Buda.